Yesu ni lazima, na wala hakuna wa kuzuia. Nasema hakuna wa kuzuia. Kama umeandikiwa kuzaa, lazima uzae. Lakini pointi ya tatu pale 18, hebu Sefa soma hapo 18.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu.
Okay. Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa kupitia uzao wa tumbo lako. Umenielewa vizuri? Tuko kutengenezana ufahamu ili macho yako ya ndani yaanze kuona sawasawa na vile Mungu alikukusudia uwe. Nilikuwa natafakari vitu mchana, nikagundua ya kwamba kuna vitu vingi sana tunahitaji tu kufunguliwa ufahamu na wala sio kukemewa. Mmenisikia vizuri? Kuna vitu vingi sana ili tuvishike, ili tuvirisi, ili viwe vya kwetu, tunahitaji tu kufunguliwa ufahamu. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kama ambavyo unaweza ukawa unaumwa, unaumwa kweli, unaenda hospitali, wanaanza kukuuliza unaumwa nini? Mgongo. Lakini sio mgongo tu, mifupa hii, miguu hii. Huyo anayejieleza ni mbinti tu, mdada wa miaka 30. Mifupa ya miguuni kama vile haikunjiki vizuri, lakini kama kuna chembe ya moyo hapa, moyo. Daktari anajaribu kupima, haoni ugonjwa. Asipoona ugonjwa, anaanza kukufanyia counseling au ushauri. Anaanza kufuatilia historia yako, anakuuliza maswali mawili matatu. Alafu baadaye anakuja kugundua wewe hauumwi, ila umebeba vitu vingi sana kwenye moyo ambavyo havitakiwi kukaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umetumia gharama ya kwenda hospitali, umetoa hela ya kumwona dokta. Dokta hagundui tatizo. Dokta anagundua ya kwamba akili yake huyu mtu kidogo imepata shida, amekutana na mazingira magumu ambayo yeye ameshindwa kuyamudu, akachukua akaweka kwenye moyo. Kumbe moyo hautakiwi kukaa vitu vigumu. Hujanisikia? Moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema hivi, kuna vitu vingi sana unaweza ukajikuta hauna, lakini tu ni kwa sababu ya ufahamu haujakaa sawa. Na huu ufahamu wenyewe ndio macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uzao wetu, pointi ya tatu, tumeambiwa ya kwamba utakuwa ni sababu ya mataifa mengine kubarikiwa. Ina maana watoto uliozaa wanatakiwa kuwa sababu ya watu wengine kubarikiwa. Na mahali pengine amesema ya kwamba uzao wako pia unaruhusiwa kumiliki malango ya maadui. Hizo ni ahadi ambazo Mungu aliziachilia kwa baba yetu Ibrahim, na sisi tumetambulika kama warithi sawasawa na ahadi za baba yetu Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu hatuvipati kwa sababu ufahamu, hatuna uelewa, na kwa sababu hatuna uelewa vinakuwa sio vya kwetu. Nimekuja kukwambia jioni ya leo ya kwamba uwe na hela usiwe na hela, wewe ni mbarikiwa. Nasema hivi, wewe ni mbarikiwa. Uwe umejenga Yasiyokuwa na amani. Na waona matajiri wengi ambavyo wanaishi maisha yasiyokuwa na raha, kwa sababu sio kila mtu unayemwona ni tajiri amebarikiwa. Hujanielewa. Kwa sababu hujui utajiri wake anautoa wapi. Na mbaya zaidi, ukiangalia ukiona amefanikiwa, moyo wako unauma. Usitafute pressure zisizokuwa na sababu. Hujajua huo utajiri ametoa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni matajiri, kila mwaka lazima wazike watu nyumbani mwao. Utanielewa tu jioni ya leo. Wewe sio tajiri, wewe ni mbarikiwa. Nataka kuishi maisha ya kubarikiwa na sio maisha ya utajiri. Kwa sababu mtu aliyebarikiwa hata asipokuwa na chakula, moyo wake umejaa amani. Mtu aliyebarikiwa hata asipokuwa na hela, moyo wake una furaha. Mtu aliyebarikiwa hata akikosa ada ya watoto shule, maisha yanakwenda na pambio zinaimbika. Anakaa akimfurahia Mungu kwa sababu yeye ni mbarikiwa. Anajua ya kwamba leo nimekosa, kesho nitapata. Akiona kesho amekosa, anajua wiki ijayo nitapata. Kwa hiyo anayo amani kwa sababu amezishika ahadi. Unafanya biashara isipokwenda, vidonda vya tumbo. Nimesema hapa duniani sitaki kuishi kwa pressure, na sitamani uishi kwa pressure. Raha jipe mwenyewe. Tumekuja kufunguana macho ya ndani. Raha jipe. Yaani asitokee mtu yeyote wa kukunyima raha chini ya jua. Hayupo. Nasema hivi, hayupo. Labda wewe uamue. Wewe ni mbarikiwa. Nasema hivi, wewe ni mbarikiwa. Hata mtoto akisoma shule lakini hajafaulu, kufeli shule sio kufeli maisha,
Kwa sababu umeitii sauti yangu.
Okay. Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa kupitia uzao wa tumbo lako. Umenielewa vizuri? Tuko kutengenezana ufahamu ili macho yako ya ndani yaanze kuona sawasawa na vile Mungu alikukusudia uwe. Nilikuwa natafakari vitu mchana, nikagundua ya kwamba kuna vitu vingi sana tunahitaji tu kufunguliwa ufahamu na wala sio kukemewa. Mmenisikia vizuri? Kuna vitu vingi sana ili tuvishike, ili tuvirisi, ili viwe vya kwetu, tunahitaji tu kufunguliwa ufahamu. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kama ambavyo unaweza ukawa unaumwa, unaumwa kweli, unaenda hospitali, wanaanza kukuuliza unaumwa nini? Mgongo. Lakini sio mgongo tu, mifupa hii, miguu hii. Huyo anayejieleza ni mbinti tu, mdada wa miaka 30. Mifupa ya miguuni kama vile haikunjiki vizuri, lakini kama kuna chembe ya moyo hapa, moyo. Daktari anajaribu kupima, haoni ugonjwa. Asipoona ugonjwa, anaanza kukufanyia counseling au ushauri. Anaanza kufuatilia historia yako, anakuuliza maswali mawili matatu. Alafu baadaye anakuja kugundua wewe hauumwi, ila umebeba vitu vingi sana kwenye moyo ambavyo havitakiwi kukaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umetumia gharama ya kwenda hospitali, umetoa hela ya kumwona dokta. Dokta hagundui tatizo. Dokta anagundua ya kwamba akili yake huyu mtu kidogo imepata shida, amekutana na mazingira magumu ambayo yeye ameshindwa kuyamudu, akachukua akaweka kwenye moyo. Kumbe moyo hautakiwi kukaa vitu vigumu. Hujanisikia? Moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema hivi, kuna vitu vingi sana unaweza ukajikuta hauna, lakini tu ni kwa sababu ya ufahamu haujakaa sawa. Na huu ufahamu wenyewe ndio macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uzao wetu, pointi ya tatu, tumeambiwa ya kwamba utakuwa ni sababu ya mataifa mengine kubarikiwa. Ina maana watoto uliozaa wanatakiwa kuwa sababu ya watu wengine kubarikiwa. Na mahali pengine amesema ya kwamba uzao wako pia unaruhusiwa kumiliki malango ya maadui. Hizo ni ahadi ambazo Mungu aliziachilia kwa baba yetu Ibrahim, na sisi tumetambulika kama warithi sawasawa na ahadi za baba yetu Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu hatuvipati kwa sababu ufahamu, hatuna uelewa, na kwa sababu hatuna uelewa vinakuwa sio vya kwetu. Nimekuja kukwambia jioni ya leo ya kwamba uwe na hela usiwe na hela, wewe ni mbarikiwa. Nasema hivi, wewe ni mbarikiwa. Uwe umejenga nyumba au haujajenga nyumba, wewe ni mbarikiwa. Uwe una watoto au hauna watoto, wewe ni mbarikiwa.
Wengi ambavyo wanaishi maisha yasiyokuwa na amani. Na waona matajiri wengi ambavyo wanaishi maisha yasiyokuwa na raha. Kwa sababu sio kila mtu unayemwona ni tajiri amebarikiwa. Hujanielewa. Kwa sababu hujui utajiri wake anautoa wapi. Na mbaya zaidi, ukiangalia ukiona amefanikiwa, moyo wako unauma. Usitafute pressure zisizokuwa na sababu. Hujajua huo utajiri ametoa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni matajiri, kila mwaka lazima wazike watu nyumbani mwao. Utanielewa tu jioni ya leo. Wewe sio tajiri, wewe ni mbarikiwa. Nataka kuishi maisha ya kubarikiwa na sio maisha ya utajiri. Kwa sababu mtu aliyebarikiwa hata asipokuwa na chakula, moyo wake umejaa amani. Mtu aliyebarikiwa hata asipokuwa na hela, moyo wake una furaha. Mtu aliyebarikiwa hata akikosa ada ya watoto shule, maisha yanakwenda na pambio zinaimbika. Anakaa akimfurahia Mungu kwa sababu yeye ni mbarikiwa. Anajua ya kwamba leo nimekosa, kesho nitapata. Akiona kesho amekosa, anajua wiki ijayo nitapata. Kwa hiyo anayo amani kwa sababu amezishika ahadi. Unafanya biashara isipokwenda, vidonda vya tumbo. Nimesema hapa duniani sitaki kuishi kwa pressure, na sitamani uishi kwa pressure. Raha jipe mwenyewe. Tumekuja kufunguana macho ya ndani. Raha jipe. Yaani asitokee mtu yeyote wa kukunyima raha chini ya jua. Hayupo. Nasema hivi, hayupo. Labda wewe uamue. Wewe ni mbarikiwa. Nasema hivi, wewe ni mbarikiwa. Hata mtoto akisoma 7 mstari wa 7 na wa 8.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Naipenda hiyo sentensi mwisho inasema hivi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao mti wake unaeneza mizizi yake kwenye maji. Mtu huyu atazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona mwalimu aliyesimama mbele yako? Unamwona eh? Na kuruhusu niangalie vizuri. Umeniona? Ukinitazama unaonaje? Mmoja amesema nimependeza, mwingine amesema nimebarikiwa. Hey, yes, nilikuwa nalisubiri hilo. Mwingine amesema ni tajiri. Mwingine najiamini, nina ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tujipigie makofi, majibu yote ni sahihi, maana ndivyo nilivyo. Hakuna hata moja ambalo limekosewa. Lakini mwalimu aliyesimama mbele yako akikwambia ya kwamba hana fedha kwenye akaunti ya benki, huwezi ukaamini. Nataka nijitolee mfano mimi mwenyewe niwe shamba darasa. Huyu mwalimu aliyesimama mbele yako, inawezekana toka alipoanza kukufundisha siku ya Alhamisi, kichwa chako kinapiga mahesabu ya kwamba nipate namba ya huyu mtumishi ili anipe mkopo nianzishe biashara. Wala hujakosea, ni sahihi kabisa. Lakini mwalimu aliyesimama mbele yako, akaunti yake ukiiangalia unaweza ukashangaa. Lakini hivyo vitu haviwezi kunisumbua kwa sababu najijua mimi ni mbarikiwa. Na kwa sababu ni mbarikiwa, hata siku nikiamka sina pesa ya chakula nyumbani, sipati shida, kwa sababu nimemtumaini nani? Anasema amebarikiwa yule mtu anayemtumaini Mungu na kumfanya kuwa tumaini lake, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando vya vijito vya maji. Hebu niangalie nilivyochanua, angalia nilivyostawi, angalia nilivyonenepa, nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa mahali nasomeka, nasomeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba mimi ni tajiri, sio kwamba mimi nina hela, ila mimi ni mbarikiwa. Nimebarikiwa kwa baraka za baba yangu Ibrahim. Kwa hiyo wakati wowote ninapoonekana lazima nisomeke kihela hela, lazima nisomeke kitajiri tajiri, lazima nisomeke yani ki haleluya. Ubarikiwe mama, ubarikiwe. Ufahamu, akili yako ndio macho yako ya ndani. Unaona nini? Mbali ya kwamba hauna pesa, unaona nini? Unaona umaskini kwa sababu leo hujashika pesa. Sikuumbwa mimi kuwa maskini, nimeumbwa kumiliki na kutawala. Sasa huyu mtu aliyembarikiwa, huyu aliyesimama mbele yako, sikia, unapoiuza bidhaa yako ifanyie packaging. Hujanielewa vizuri. Wewe kama mfanyabiashara Biashara yako iweke kwenye mfumo mzuri ili biashara yako iuzike. Sawa eh? Hivi si kuna maji ya aina mbalimbali? Sasa hapa amani utakata hapa, ni biashara za watu. Kuna maji yanaitwa Uhai, kuna maji yanaitwa Kilimanjaro, kuna maji yanaitwa Udzungwa. Ya tatu anakuja mtu na kitenge, mtumishi, nimekuja kukubariki. Kumbe nilikuwa na haja ya kushona nguo mpya, siku zote navaaga nguo hizo hizo, kwa sababu ni mbarikiwa, baraka zitanifuata, wala siwezi kuzitafuta, baraka zitanifuata kwa sababu mimi nimeitwa ni mbarikiwa. Mwingine anaangalia kiatu unachovaa, haniulizi hata unavaa namba ngapi. Roho Mtakatifu ni mwema kweli, anaangalia anasema, kwa limwili la yule mama atakuwa anavaa mguu namba 42. Unashangaa kesho mtu anakuja na boksi la kiatu, mtumishi, nimeleta zawadi, Mungu akubariki. Sijui kama mnanielewa. Sasa sisi tuliowabarikiwa, hata zile package zetu hatujaziweka vizuri, alafu tunatamani tubarikiwe. Muonekano, nazungumza muonekano, sio kwa sababu hauna nguo basi ujifanye mnyonge. Hebu wamama wa videli simameni, simameni mama zangu, njooni hapa mbele. Napenda kufundisha kwa mifano. Mimi ni mwalimu kabisa, mwalimu wa kufundisha wanafunzi. Mnawaonaje mama zangu hapa? Lakini nikwambie kitu, unaweza ukakuta nauli ya kuja huku wamekopa. Umeona wamepiga na kigelegele. Inawezekana kabisa nauli ya kuja huku wamekopa, lakini wanajijua ya kwamba wao ni kina nani. Hawajaja huku kukaa kuombaomba, wamekuja huku wamependeza, wametokelezea, kwa sababu wanajua ya kwamba wao ni wabarikiwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Naomba mkakae mama zangu. Yaani wamependeza eti wameweka na vishanga. Chezea wanawake wa Mpwapwa wewe. Haleluya. Sasa unaweza ukajikuta huko hapa ni binti. Binti. Alafu Mungu amekupa kasauti. Soloisti. Yaani mbali ya kusema wewe ni binti, ni binti wa kukaa madhabahuni. Unakuja hapa madhabahuni. Nilikuwa naangalia mabinti zangu hapa. Wanaimba nakwambia na step. Wanacheza. Niwaambie kitu wasichana. Unapotoka hapa mbele uko sokoni. Nirudie. Unapokuja hapa mbele uko sokoni. Muonekano wako, pakeji yako inalingana na bidhaa unayoiuza. Alafu kesho mnatuambia hatupati wachumba. Unakuja kanisani hujanyoosha nguo. Unakuja kanisani umevaa ndala. Unakuja kanisani yani hata nywele kichwani hazieleweki. Wewe ni msichana ambaye unategemea kuolewa. Umekuja kanisani unanuka kikwapa. Alafu unasubiri mwanaume wa kukuona akuoe. Alafu unajiita wewe ni mbarikiwa. Nimekataa. Wabarikiwa wanayo akili ya kujitambua. Anajua mahali gani anakwenda, kitu gani nivae. Nataka nipige msumari leo hapo.
Wetu. Tusaidieni kuto kuwaangusha wachungaji wetu, kwa sababu unakuta mtu amekaa hapo kikiwa anaelewa kitu gani cha kuvaa wapi. Mimi siwakatazi kuvaa hayo mavazi mnayoyavaa, lakini tusaidieni kuliheshimu kanisa. Vitu hivi wachungaji huwa hawawezi kusema, sisi wengine tunazungumza. Mchungaji anaogopa atatawanya kondoo. Mimi siogopi kutawanya kondoo na kutia akili ili ujue kitu gani ufanye mahali gani. Atukuzwe Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Mtu aliyebarikiwa huwa anajisitiri. Huwa anajisitiri. Anajua kitu cha kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na watu mahali fulani, kama sikosei ni Mbeya. Wiki kama 3 zimepita nilikuwa Mbeya. Sasa inawezekana hata uliyeko hapo unanishangaa. Mbona huyu mama anavaa mashuka? Si ndio? Haunishangai? Wengine wananishangaa. Mashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho Mungu ameniambia kulingana na kitu ulichokibeba. Sitaki kuona ukivaa mavazi haya. Utayavaa ukiwa pembeni, lakini sio kwenye madhabahu yangu. Unapokuwa kwenye madhabahu, wewe unasomeka machoni pa watu. Kwa hiyo watu sio tu wanasikiliza ujumbe, lakini wanaangalia na jinsi nilivyo kuanzia juu mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa unaweza ukajikuta wewe ni mwalimu lakini bado unatakaga mashindano ya madhabahuni. Mshono umeingia, mshono hizi hazina mishono, unapasua tu shingo hapo cha. Unaziba huku na huku, nguo imekaa mwilini. Unakuwa mtumishi unataka mashindano madhabahuni, kametoka kamshono haka nivae, ukigeuka huku nyuma, matatizo. Wengine na sisi na miili yetu hii tulionayo. Mungu akasema stop. Wewe ni mbarikiwa, lazima ujisitiri. Bwana Yesu asifiwe. Vistaili vya nywele vikiingia, basi unataka usuke nywele zile ambazo ziko mjini mjini. Huyo sio mwanamke anayeona mbali. Wewe hujaletwa duniani kufanya kila kitu. Unayo assignment ambayo Mungu amekuletea duniani. Wewe sio kufanya kila kitu wanachokufanya watu. Unalo jambo la kwako ambalo Mungu amekuletea duniani, unatakiwa ukae hapo. Unakuta hata hela za kusuka huna. Wanasukaga nywele wanakaa nazo miezi hii. Nywele ya chini inaachana na ya juu. Alafu sasa sema kifuatacho ITV. Akilala sasa kule chumbani na baba. Yaani baba anageukia huku tu. Kwa sababu kitu kinachotoka hapo kichwani. Wanawake nataka tukombolewe fahamu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona hauna hela za kusuka, kata nywele. Kata nywele. Kaa smart. Mtumishi, si umekata nywele? Kwani unaonekana mbaya? Mbona unalipa na change inarudi? Nahama hapo. Sema mwalimu anahama hapo. Haleluya. Kiukweli siku zangu ni ndogo sana. Na ninakuaga na lile darasa lile la ndani lile. Lile la kuzungumza lile. Hivyo hivyo. Nakuaga na lile darasa la ndani mle. Usafi. Bwana Yesu asifiwe. Nafungua kitabu cha Mungu Efeso 1:18, tuendeleze hapo. Efeso 1:18. Efeso 1:18. Tunarudia tena, ni mstari wetu uliobeba somo. Efeso 1:18.
Macho Mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Okay, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili ujue tumaini la wito ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya hii ilikuwa ndio pointi yangu ya kwanza leo. Nikaandika ya kwamba macho ya ndani yakiwa na nuru, hautaweza kuyakimbia mazingira yako. Macho ya ndani yakitiwa nuru, hautaweza kuyakimbia mazingira yako, kwa sababu mazingira yanaweza yakawa na kitisho cha kila namna, lakini kwa sababu macho yameona kule unakoelekea, hautaweza kukimbia. Nikachukulia mfano ya kwamba mtu yeyote anayetaka kula asali lazima apambane na nyuki, si ndio? Huwezi ukaipata asali kabla hujakutana na nyuki. Lazima upambane na zile nyuki alafu ndio ukutane na asali. Sasa sio kwa sababu nyuki ni wakali wanauma, kwa hiyo ndio sababu ya sisi kushindwa kula asali. Kwa sababu asali tunajua ina faida ndani ya mwili, lakini asali pia ni biashara yenye hela nyingi sana. Kwa hiyo kwa sababu asali ina kitu chenye thamani, ninapotaka mimi kuipata ile asali, lazima nijue namna ya kupambana na wale nyuki ili wale nyuki watoke kwenye mzinga waniachie asali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaokwenda kulina asali huwa wanakuwa wana vifaa maalum wanavyokuwa wanavivaa. Hawaendi tu kichwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na nikawaambia ile siku ya kwanza kwamba mazingira ya mwanamke ni mazingira ambayo yametengenezewa ugumu fulani hivi. Yaani mara zote huwa nasema mwanamke yuko kwenye mapambano. Mara zote mwanamke huwa hana kutulia, kwa sababu mazingira yake hayamruhusu kuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mazingira haya ni wewe utakayeamua kwamba yakumalize au uyashinde wewe mazingira, alafu uchukue kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nikasema hapa tunaweza tukafika mbinguni tumechoka, wakati kumbe kuna bombadia zipo za kupanda kufika mbinguni, lakini kulingana na sisi kutokuwa na ufahamu, mazingira ya namna yoyote hayawezi kukushinda, labda wewe uwe umeamua kushindwa. Hiyo ni point. Hakuna kitu chochote kinachoweka chini yanaenda shimoni. Sijui kama umenisikia. Unapokutana na mambo magumu sana, unapandisha mlima. Na watu wote wanaopandisha mlima siku zote huwa wanafika kileleni. Na mtu anayefika kileleni ataonekana, upende usipende, ukubali usikubali, mtu anayekwenda kileleni lazima kila mtu atamuona. Shida tulionayo, hatutaki sasa kupandisha milima. Ukikutana na kitu kibovu unataka ukitupe hapo. Lini utakipata kitu chenye thamani kama unafikiri kitu kibovu hakikufai? Dhahabu tunayoipata iko wapi? Dhahabu iko wapi? Mpaka uipate dhahabu unafanyaje? Kwa nini wewe hutaki kuchimba katikati ya ndoa yako? Kwa nini wewe hutaki kuchimba ndani ya watoto wako? Kwa nini wewe hutaki kuchimba katikati ya kanisa? Tunalalamika usiku na mchana, mchungaji huyu hafai, Litapendezeshwa kwa maua. Kanisa litakuwa safi, kwa sababu kuna wanawake wanaoona macho yao ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Okay, sasa nataka tuangalie habari za wanawake wenzetu ambao macho yao yaliona na wakafanya mambo makubwa katikati ya Biblia. Mwanamke wa kwanza nimesema ni Mshunami. Mwanamke Mshunami anayepatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 37. Ni ndefu kidogo, naomba tusisome ila tutaelekezana. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 37. Huyu mwanamke tunaambiwa ya kwamba siku zote tunamsoma, tunaambiwa ya kwamba ni mwanamke mwenye cheo. Alikuwa ni mwanamke mwenye nini? Mwenye cheo. Lakini mwanamke huyu mwenye cheo alikuwa ni mcha Mungu, si ndio? Kwa hiyo tusibabaishane na hela ulizonazo. Haleluya. Wako wenye hela lakini bado wanamcha Mungu na pesa zao zinafanya kazi ndani ya kanisa. Akawa mtumishi wa Mungu Elisha anapita mara kwa mara kwenye ile njia kwenda kumtumikia Mungu. Unaposoma kwenye Biblia inasema hivi, mwanamke yule alipoona ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwani mume wake alikuwa muoni? Si alikuwa anamuona? Lakini mwanamke jicho lake la ndani lilifanya kazi. Halikufanya kazi jicho la nyama. Kwa hiyo akamshawishi mume wake wamjengee kibanda pale ili anapokwenda na kurudi yule mtumishi awe analala mahali pale. Wanawake wangapi wanafukuza watumishi wa Mungu majumbani mwao? Alafu kumbe hao watumishi ndio wamebeba muujiza wako. Natamani macho yako yaone. Yaani kuna tabia nyingine tuko nazo wanawake za uchoyo usiokuwa na kichwa wala miguu. Yaani ni mchoyo umepitiliza mpaka unamfanyia uchoyo Mungu. Unamfanyia uchoyo Mungu. Yule mwanamke jicho lake la ndani liliona ya kwamba huyu kuna muujiza wangu ameubeba huyu. Mimi naamini walikuwa watumishi wengi wapo wanapita pale, lakini jicho la mwanamke muonaji liligundua ya kwamba ni kweli wamepita watumishi wengi, lakini Elisha amebeba muujiza wangu. Wakaamua kumjengea nyumba. Nikawa najiuliza, hivi angekuwa ni mwanamke mwenye tabia mbaya, mume wake angekubali kujenga nyumba pale? Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba huyu alikuwa ni mwanamke mwenye tabia njema, si ndio? Kwa nini tukiwa tunawafundisha kuwa na tabia njema tunaonekana kama wabaya? Kuna mtu mmoja akaniambia hivi, hivi wewe wanaume hujaonaga kama wana matatizo eh? Kwa nini unang'ang'ana kuongea na wanawake? Mjenzi ni nani? Mwanamke akipata ufahamu nyumba inafanya nini? Wanaume unajua ni mafestival, ni watoto wa kwanza eh? Wana mambo fulani hivi wakati mwingine ya watoto watoto. Si ndio? Wapo wananisikia. Wananisikia. Sasa na wewe unataka umpeleke kitotototo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ukiwaheshimu, hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mwenye heshima. Hayupo. Mwanamke yeyote mwenye heshima, mwanaume atamheshimu. Kwa hiyo hata ukiomba ruhusa ya kwenda kanisani utapewa. Kuna wanawake wapewi ruhusa za kwenda kanisani maana tabia yao na maneno yao vitu viwili tofauti. Kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Akifika nyumbani anajibu mume wake anavyotaka.
Anaitika. Si ndio? Na nyinyi mnakubali?
Kweli.
Si ndio?
Kweli kabisa.
Ukikohoa anaitika, naamu mke wangu, unasemaje? Kwa sababu mwanaume ni TV, wewe ni remote. Unabadilisha channel popote unapotaka. Wewe lakini unatakiwa uwe ni mwanamke unayeona wapi? Kwani wewe hujawahi kuona kuna wanaume wamejengea nyumba wakwe zao lakini kwao bado hawajajenga? Unafikiri ni kwa sababu gani? Sio limbwata. Utii. Macho yaone. Sasa wewe unataka upate vitu, kiburi kimepanda. Mungu anawapinga wenye kiburi, alafu anawapa neema wanyenyekevu. Wewe kazana kuwa na kiburi, alafu uone kama utapata kibali kwa huyo mwanaume. Na sio tu kwa mwanaume, hata kwa majirani, hata ndani ya kanisa. Watu wenye viburi hawapatagi kibali. Nyenyekea. Mungu anawainua wanyenyekevu. Huyu Mshunami alikuwa mnyenyekevu. Mume wake akasema tujenge nyumba. Walijenga nyumba, Elisha akawa anaingia pale, analala anatoka, analala anatoka. Alipomaliza huduma Elisha akaondoka, lakini kabla ya kuondoka akasema, hebu tuulize huyu mwanamke ana tatizo gani? Alikuwa hapati watoto. Alikuwa hapati nini? Alafu alikuwa hana wasiwasi kwa sababu yeye ni mbarikiwa. Alijua mtoto atakuja kwa wakati na majira ambayo Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuuliza uliza akagundua hana mtoto. Akaombewa, akapata mtoto. Alivyopata mtoto, mtoto akakua. Siku moja yuko na babake shambani. Wanaume mimi wananichekeshaga. Mtoto akaanza kuugua. Yule baba akamuita mjakazi. Akasema mchukue huyu mtoto mpeleke kwa mama yake. Hivi huyu mtoto si wa kwetu wote? Hizi tabia wa baba wanazo hawana? Eh? Unajua unaweza ukahisi kama tunaonewa, lakini hatuonewi. Kwa sababu gani? Mungu amekuamini sana mwanamke, alafu akakuweka upambane na shetani. Kwa hiyo maisha yako sio mepesi kama unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukilipangua hili linakuja hili, ukilipangua hili linakuja hili. Kwa sababu gani? Mwanaume hawezi kupambana na shetani. Mwanaume aliambiwa utalima kwa jasho, lakini mwanamke utazaa kwa uchungu, lakini nitaweka uadui kati yako na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile misukosuko unayoiona ndani ya familia, ndani ya ndoa, usiangalie huyo mwanaume, angalia kinachotenda kazi ndani yake. Ni mapambano na wanawake, hakuna kukimbia uwanja wa vita. Nasema hivi, hakuna kukimbia uwanja wa vita. Biblia si tunajisemesha siku zote, sisi ni wanawake jeshi kubwa.
Anauliza, hafi mtu, hafi mtu, mbele kwa mbele. Hata kama anavuta bangi, nafungia ndani na kwenda kwa mtumishi, nasema yule uliyenipa mbona anavuta bangi? Sisi tunarudi kwenye madhabahu, tunagaragara hapa, tunamwambia Mungu, hatukuzaa watoto wavuta bangi. Kwa nini wa kwangu anavuta bangi? Jicho lako lione ya kwamba sio mtoto mvuta bangi, bali ni mtoto anayemtumikia Mungu. Haleluya. Akapewa farasi, akapewa punda. Mume wake anamuuliza, je, ni salama? Anamwambia ni amani. Tunaponzwa na midomo wanawake, tunaponzwa na maneno wanawake. Hamna vifua. Vifua. Hatuna vifua. Ni kweli? Wasiojitambua ndio hawana vifua, si ndio? Tunaojitambua tuna vifua. Haleluya. Hata likikujia kubwa kiasi gani, unashtuka tu, alafu unajifunga kibwebwe. Unasema mimi ni mwanamke jeshi. Mimi ni mwanamke jeshi. Hapa lazima nijue kitu gani kinatakiwa kufanyika. Unatangaza mambo ya nyumbani mwako, alafu unafikiriaga sijui ni sifa, kumbe unajiaibisha mwenyewe. Kila mtu ana mume wake eti. Mnanisikia? Kila mtu ana mume wake na kila ndoa ina changamoto zake. Usifikiri kuna ndoa isiyokuwa na changamoto. Changamoto tu zimetofautiana kulingana na size.
Asifiwe. Kuna kitu tunapokea. Namtengeneza mwanamke ambaye atakuwa na jicho la kuona. Sijui kwa nini nataka kuongea hapo. Wakati mwingine mme wako anataka mtoke hivi, huku sehemu ya mtoko ni wapi?
Mbande nyama choma.
Mbande, Mbande nyama choma eh? Weekend mmetoka kanisani, mwanaume anasema sasa nadhani leo ngoja kwanza twende Mbande tutoke kidogo hapo. Ah, Baba John bwana nimechoka. Ngoja nipumzike kidogo bwana, we nenda tu, mimi niache nilale. Yaani unajua wiki zima nilikuwa bize kweli Baba John. Bwana mke wangu twende, mimi nataka. Ah, Baba John we nendaga tu, nenda Baba John. Baba John yeye anataka kupumzika. Hawezi kupumzika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka kabla hajaenda kupanda gari anakutana na kadada. Na sasa hivi hujaulizwa swali. Uongo uongo.
Kweli.
Watoto wa siku hizi hawajasalimiwa.
Salimia wenyewe.
Wanasalimia. Baba John shikamoo. Hapo anaposema Baba John shikamoo nakwambia amevaa kimbano cha kueleweka. Sikatai, maana ndio wakati wao. Si ndio eh? Wakati wao amevaa. Shikamoo Baba John, kanguo kake kako hapa kidogo hapo. Alafu hapa kamekata hivi. Alafu saa hizi joto huku. Mimi nilikuwa sijui kama Kongwa kuna joto. Amevaa hiki cha kukata hapa. Alafu mwili wake anaupakaga mafuta. Umenisikia? Kamwili kake kanapakwa nini? Kazana tu kuuza nyanya. Alafu hujitengenezi. Kazana tu kuuza mboga mboga, alafu hutaki kujitengeneza. Mboga ziuzwe, mwili wako utengeneze.
Amina.
Macho yako yaone mbali. Haleluya.
Hey!
Karanga, nenda kalime karanga, lakini mafuta paka.
Pakeni mafuta watoto.
Haleluya. Kwa nini nasema hapo? Kuna mtu anapona. Kuna mtu anapata kitu. Nimechunguza sana. Nimechunguza sana. Sasa hivi asilimia kubwa ya watoto wasichana wanatoka na waume za watu. Kwani vijana hawapo? Shida inakuwa wapi? Shida inakuwa wapi? Mbona kama mnataka kunipiga mawe? Kuna mahali tumepaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nimejifunga kibwebwe na ndio mpango mkakati nilionao kumbamiza shetani anayetumia mabinti wa kike ambao bado hawajaolewa kung'ang'ania waume za watu. Yaani nimesema hivi ya kwamba tutapambana kufa na kupona. Sisi hatutapigana mwilini, tutaenda mbele za Mungu kwa maombi, tutaenda mbele za Mungu kwa kufunga. Tunahakikisha ya kwamba watoto wa kike akili zao zinafunguka, wanaanza kuwa na wakwao, sio wa wenzao.
Hey!
Kila mtu aliyeletwa duniani amekuja na package ya kwake.
Sio kila mtu atatembea njia nyepesi. Njia zinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niishie hapa leo. Mungu wangu, ili somo langu ni refu na hapa nimekatisha, yani hata robo sijafika. Muda umefika. Tuombe hata dakika 5. Hapana, tutumie hekima kesho kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna kwaya zitabaki hapa kufanya mazoezi, si ndio eh? Lakini nakuomba kesho tupate muda, tuwahi kidogo, tuwahi kidogo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kesho nataka kuangalia.